Mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya na mimi niwape pole ya majukumu kwa kutoka kuzindua hamasa pale Mbezi, na sasa hivi tupo Magomeni Mikumi, mpira pesa.
So hamasa hizi ambazo tumetoka kuzizindua leo za wanasimba kuelekea mchezo wao wa tarehe 9 na Al Masry. Mechi ya kwanza mmepoteza mkiwa ugenini, mnaingia ingiaje mechi hii kwa ujasiri gani? Maana kipigo sio kidogo, ni kipigo cha goli 2, lakini inaonekana mlikuwa mmeutawala mchezo kwa asilimia kubwa kabisa.
Ni kweli kipigo hichi ni cha kawaida kwa sababu tulishawahi kupigwa na Kaizer Chiefs bao 4-0, lakini bado tulikuwa na uwezo wa kuvuka nyumbani, ila kwamba Mwenyezi Mungu pia alipanga wale wa qualify kuelekea semi final. Tuliwapiga goli 3-0 hapa, na kocha wao alileta ziaka sana, akasema Simba ikiwezekana wapange wachezaji 20, yeye apange wachezaji 7. Lakini hapa kadri muda ulivyozidi kwenda alikuwa anaangalia muda wake, kronomita yake muda wote anaangalia kwamba muda anaona unachelewa kumalizika, kati alileta ziaka kabla ya mchezo. Kwa hiyo Simba hana masiala masiala anapoamua kutaka kufuzu. Na mwaka huu tumezamilia ubaya kwa sababu robo tumeshazichoka. Tunahitaji semi final na kwenda final. Je, tunaipataje semi final? 90% tulikuwa tunaanzia away. Ni mechi moja tunahisi ndo tulianzia away. Lakini zote tulikuwa tunaanzia nyumbani tunamalizia away, na ndio maana walikuwa wanaenda wanafanya comeback, wanaenda wao hatua inayofuata. Lakini hii ni mara yetu ya pili sasa. Tunaanzia away tunakuja kumalizia nyumbani. Goli 2 kwetu sisi kama umetufunga goli moja tu. Yaani ule mkeka unasoma goli moja. Wao wanasherehekea zile goli 2. Ila kiama kitakachowakuta pale Benjamin Mkapa, watajuta kwa nini walitufunga goli 2. Bora wangekubali wafe pale pale. Hapa tuje tu tumalizie, tufanye hitima, maisha yaendelee.
Mlima ni mkubwa na washambuliaji wa Simba wanaonekana wanapoteza nafasi nyingi sana. Huu mlima huoni kama utakuja kuwasumbua tena mkiwa ndani ya Benjamin Mkapa?
Huu sio mlima, hichi ni kibandasi. Haujawahi kuwa mlima huu, kwa sababu sisi tumecheza na Al Tripoli kutoka Libya, na ndio timu ngumu kwa msimu huu tuliokutana naye katika mashindano kuliko timu nyingine yoyote ya kutoka Afrika Magharibi. Sijaiona timu ngumu zaidi ya wale, na wale tulioonyesha kwao bila bila, na walikuja na mabounce up, lakini mwisho wa siku muona mabounce akakabidhiwa baa. Wewe linda baa kwenda Keko na wewe linda baa kwenda Uhasibu. Mwisho wa picha wanamaliza mechi ya kukuta bounce hata moja pale nje. Wote washaondoka na wao wametoka pale wameenda kulala, asubuhi wamekwea pipa wamerudi nyumbani kwao. Hiyo ndio maana ya Simba Sports. Wana mchezaji wa bilioni 4.5, lakini hatukumuogopa, tumewanyoosha. Sasa hawa wametufunga goli 2 na kila kitu tumefanya sisi katika uwanja wa nyumbani kwao. Wao unategemea kitawakuta nini? Tusipofuzu hatutokuwa na lawama kwa mtu yeyote, kwa sababu binafsi wachezaji walioletwa msimu huu ni wapya, benchi la ufundi ni jipya, ni sehemu ya kuendelea kujenga timu yetu kwa kuelekea msimu ujao. Lakini mimi naamini mchezaji ni kama mwanajeshi tu, akiingia kwenye msitu wowote anajua jinsi gani ya kukabiliana na mpinzani. Kwa hiyo mimi naamini watatuvusha hatua inayofuata. Siamini kama wachezaji wale watashindwa kutuvusha.
Kubwa linalozungumzia kwamba washambuliaji wa Simba kwa wachoyo. Upande wako unaliona hili ni kipi kirekebisho kwenye mechi inayofuata ya tarehe 9?
Binafsi wachezaji wenyewe wanajua wapi mapungufu yao walikoyafanya katika mchezo ule wa away. Naamini hawatofanya tena yale katika uwanja wa nyumbani, kwa sababu mashabiki wamewasikia wanachozungumza, viongozi wamewasikia, na pia hata kocha lile kaliona pia amezungumza kwa upande wake. Pamoja na kocha pia kwa upande wake kuna kitu pia kilipelekwa kama maoni kwa upande wake na ujumbe, ili akaufanyie kazi kwenye kufanya sabu. Sabu anachelewa kufanya sabu. Kwa hiyo naamini nao pia limefika kwake, atalifanyia kazi, kwa sababu mechi ya nyumbani sisi tunaahidi tunahitaji kuvuka kibabe zaidi. Hatuhitaji goli 3, tena tunahitaji kuanzia goli 5 na kuendelea, kwa sababu ile ni timu ya kawaida sana katika timu. Oloya alikula goli 7 hapa. Kwani Oloya ndio alipigiwa hesabu kwenda robo finali, lakini kaja kala 7 bila. Sawa? Kaja Wydad hapa katufunga kwake goli 1 dakika za ziada, kaja hapa kala chuma 2 na somba somba Onana. Simba hiyo hiyo tukamuondoa kwenye mashindano, sasa tukaenda robo finali. Alikuwa namba 2 barani Afrika. Niulize Al Masry nafasi ya ngapi barani Afrika? Yeye na Wydad ni sawa? Sio goli 3, sasa yani goli 3 tunataka kipindi hichi. Yani mpaka half time sasa tushashinda goli 3. Yani kipindi cha pili tunataka kwenda kujazia tu pale ili mambo yetu yaende sawa sawa.
Lakini safu ya ushambuliaji ndio inaonekana butu, na hizi goli 3 kwenye safu ya ushambuliaji butu unaweza kuzitoa wapi?
Binafsi ukiangalia takwimu ya Simba katika makundi mpaka sasa hivi, Simba amescore magoli 8, ameruhusu magoli 4. Sawa? Maana yuko sawa, zile za kuruhusu 4 amebaki na chanya 4. Lakini ukiangalia katika hizo goli 8 alizoscore, 5 amescore nyumbani, 3 amescore away. Unaona kwamba nyumbani amescore goli nyingi kuliko away. Nyumbani tumeruhusu goli 1 katika michezo mitatu, lakini away tumeruhusu magoli 3. Tumeona hapa jinsi ilivyo. Kwa hiyo inaonekana nyumbani Simba yuko vizuri zaidi kuliko akiwa away. Kwa hiyo hiyo sio shaka, Simba lazima avuke kwenye hatua hii, kwa sababu naamini binafsi tunapohitaji kuvuka tunaga masiala. Kule ni point. Hata ukishinda goli 1 unapata pointi 3. Lakini hii haihitaji goli 1 wala goli 2. Hii inahitaji umfunge ili uvuke. Hiyo mwaka robo wao saizi wako kwenye mwaka kwenye mabwawa huko. Kuna mwaka robo afu kuna mwaka mabwawa. Sasa nani anakuwa zaidi? Mwaka mabwawa si wale pale wanavuna vyura saizi. Saizi vyura wapo pale, ukitaka kuvuna vyura nenda bwawani ukavune vyura. Lakini sisi ni mwaka mashindano, ukituita mwaka robo, hiyo robo sisi ndio tufanya tuwe nafasi ya 6 barani Afrika. Waulize wao hiyo mwaka makundi na wafanya wawe nafasi ya ngapi? Wakati wao wanacheza fainali, Sisi tulishawahi kucheza fainali tena kwenye ardhi ya Tanzania. Wao nyumbani hawajawahi kucheza fainali. Nyumbani wamecheza fagia uwanja fainali. Fainali tumecheza sisi tu hapa.
Mnandi, tuseme kama Simba haitabahatika kufuzu kwenda hatua nusu fainali, tuseme kama mzimu wa robo fainali utakuwa unawaandama.
Hauwezi kutuandama. Unaambiwa siku zote huwezi kuvuna bila kupanda, na unapopanda lazima upalilie, uhakikishe unaweka kemikali ya kuzuia wadudu wasiguse mmea wako ili uelekee kuvuna. Kwa hiyo huwezi kupiga hesabu tu umepanda leo kesho utavuna. Hii Simba ni robo finali yake ya 6, lakini ni robo finali yake ya 7 na ile ya African Football League. Ndani ya miaka 7 robo finali 7, maana Simba anaonekana mzani umebalance. Kwa hiyo binafsi huwezi kwenda semi final tu bila hatua hizi kupitia. Hao wenzetu walizaliwa tu na kwenda finali. Saizi wako wapi? Hao si walizaliwa na wameenda finali, saizi wako wapi? Unawaona saizi? Hao huko wanahangaika na Tabora huko. Sisi saizi hatufocus na kuhangaika na Tabora wala Azam. Saizi akili yetu yote inawaza kwenda semi final. Maana sisi mashindano haya tuna uzoefu nayo na tunajua jinsi gani ya kufuzu. Na sisi tunapohitaji kufuzu tukua nyumbani, hatujawahi kufeli. Tunasema kwamba mechi ambayo tulianzia away dhidi ya nani hawa? Kaizer Chiefs pale South Africa tulipigwa goli 4. Lakini turudi nyumbani tulihitaji zile goli 4 tuzipate na zaidi. Umakini tu, lakini tulikuwa tunafunga zaidi ya goli 7. Tulifikia kufunga goli 3 kwa bila. Sasa je, hawa mechi yote tulikamata City Misri. Hapa unajua wanafanya nini? Hawa watakuja hapa kupake container. Sasa wakija hapa mpaka half time na kuhakikishia goli zao zimerudi. Na tayari tuna goli la faida. Yaani mpaka half time.
Unasema wao wanapambana na kina Tabora, lakini huwezi kwenda huko bila kucheza na Tabora.
Tabora ni sehemu ya mazoezi ya kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini Tabora sio yeye kwamba atakupa nguvu kubwa ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu tulishiriki timu 6 Tanzania, visiwani timu 2, lakini bara timu 4, lakini zote timu 5 zimeondoka. Simba alioshika nafasi ya 3 kwenye ligi ya Tanzania ndio wamebaki saizi, anawakilisha ukanda huu, sio Tanzania tu, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati anawakilisha yeye.
Wanasema mashindano dhaifu ambayo wao walishafika fainali, nyinyi ndio mnahangaika kuitafuta fainali na inaonekana kabisa mnaenda kuishia hii hii robo.
Ukisema mashindano dhaifu utakuwa unakosea mpira wa Afrika, kwa sababu wao ndani ya miaka 5 wamechukua ubingwa mara 4. Walipochukua ubingwa mara 4 hawakuwahi kugusa makundi ya Champions League hata siku moja. Kote walidondokea kule wakafeli, wakawa na risiti mara 2, 16 17, 17 18, ambaye wakaishia makundi na wakaburuza mkia. Kwenye mashindano haya wanatangaza watu labda ya kufeli, kwa sababu waliosema hivyo ni Manara na saizi yuko kwao. Sawa, huyo alotangaza mashindano ya watu waliofeli yuko kwao. Na ukizungumzia watu waliofeli maana yake mtu kule kafeli ni best loser akashuka upande wa pili, lakini Simba hajashuka. Simba kaanzia hatua hii moja kwa moja huku huku, au Simba kashuka? Simba hajalisiti, yeye kacheza finali, katoka klabu bingwa, kalitema kombe la klabu bingwa, kadondokea shirikisho. Kakutana na watu ambaye sio uwezo wake, na ndio maana kaenda finali. Kwani kakutana na bingwa gani mtetezi? Mabingwa watetezi walitolewa mapema. Wametolewa wengine watoto wadogo, tukakutana nao wale, kakengeta kuni, kaenda kupikia futari nyumbani kwake. Sasa tunamwambia kwamba msimu huu yuko wapi? Siku huyo karudi nyumbani kulima nyanya. Anapiga kelele saizi. Sasa sasa hizi hatufocus na ligi, tuna focus na mechi za kimataifa mpaka tumalizane na huku, tutakuja kufocus na mechi za ligi.
Mnandi Junior, kwa kumalizia, unawaambiaje wana Simba kuelekea tarehe 9?
Wana Simba, mimi niwaambie tu waendelee na dua na sala za kila aina. Kokote unapopajua wewe unaweza kuisaidia timu yako, na ndio maana ya slogan yetu Simba nguvu moja, na sio hivi tumeongeza ubaya ubwela, lakini tumeongeza slogan ya mechi hizi mbili kwamba Simba hii tunavuka. Kama tunavuka tuhakikishe tunavuka na daraja gani? Kuna boti pale, boti hakuna. Kama hujui kuogelea basi nenda katafute mtu akufundishe kuogelea ili tuweze kuvuka, kwa sababu ni mtu ambaye una kina kirefu. Kwa hiyo lazima tuvuke kikatili, na mtu uko nyumbani. Tungekuwa mtu away tungepata shida, kitu uko nyumbani lazima tuvuke. Kwa hiyo kata tiketi yako mapema, hakikisha unakuja kujaza Benjamin Mkapa. Na mimi niwaombe viongozi wa matawi wilaya zote 5 za Dar es Salaam, tuhakikishe wale watu wetu ambao ni scout ambao wanaenda kwa kuenda kusimamia amani pale uwanjani na kuangalia wale adui zetu ambao wanaletaga vitu tofauti, tuhakikishe tunachagua watu sahihi kwenda kutupelekea kulinda ule mchezo kuwa salama na tupate matokeo yaliokuwa sawa sawa. Tukichagua watu wasiokuwa sahihi, kwa sababu kuna Yuda wamo. Sababu usimuone Simba, ukimwona Simba ujue na paka yumo nyuma. Kwa hiyo unaona na yule Simba kumbe paka. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuchague wana Simba kindakindaki wenye mapenzi na klabu yao, waende wakasimamia amani kisawa sawa, ili tuhakikishe huyu Mwarabu tunaenda kumchinja kikatili zaidi pale.
Shukrani sana.
Asante sana.